Shabash barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudura, majazi na majaliwa kutuwezesha kuwanda na kutamba hewani. Wanasema tembe na tembe huwa mkate na tone na tone hujaza bahari. Siku zote maji ya bahari yakija kuja huja kinyelenyele, na kija huwa ni vifijo na vigelegele. Awali yote na kushukuru wewe ambaye umecheleza. Kucheleza ni kukesha, kukaa bila kulala kwa ajili ya kipindi hiki. Kwa hivyo nakukaribisha tuweze kubanana kwa sako kwa bako na kupachana pachipachi kama pakacha la nyanya. Hali yote mi ni mzima na buheri wa afya na imara kama chuma cha pua. Vilevile walimu wanajopo wamekwisha jaajaa studioni kama pishi la ubwabwa. Leo hii tutakuwa na uchambuzi zaidi ya uchambuzi. Awali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kaka Okello sitakubaregeza. Walimu wanajopo Bi Winnie Anne, mwalimu Pangani Girls amekwisha jaajaa studioni. Vilevile ndugu Geoffrey Obiri shule hii hii ya Pangani wamekwisha jaajaa studioni. Nitakuwa nawageukia kuwapisha tuweze kuzamia uchambuzi. Leo hii tunafika kwenye kilele na kileleta cha uchambuzi, sura ya 12, sura muhimu sana. Leo hii tutakuwa tunajibu swali la je, anwani inafaa au haifai? Utakuwa unajiuliza mwenyewe ikiwa umekuwa ukifuatilia kwa makini. Leo ndio siku muhimu kwa watahiniwa. Ikiwa unafanya KCSE, ikiwa umelala amka, ujue leo tunaangazia nini. Sura muhimu kuliko sura zote. Ni heri ukose Jumapili ijayo, lakini leo usikose. Juma hili lote limekuwa na mengi nchini Uganda. Hali ya hewa na chakula ni risasi mirututu ya bunduki. Sijui bara la Afrika tulikosea wapi. Hiyo ndio hali ya maisha nchini Uganda. Tunazidi kuwapigia dua ya heri ndugu zetu nchini Uganda. Watakuwa na uchaguzi mwezi Januari, lakini wanapitia mengi machungu. Hapa Kenya, korona inawapoka madaktari na kuwapukutisha bila huruma. Katika kipindi cha juma moja tumewapoteza madaktari 12. Wakiuliza bima afya, wanasema mnajua nini? Bima afya inashughulikia magonjwa ya kawaida, kwamba hatushughulikii majanga ya korona. Hiyo ndio hali. Kwa hivyo tunazidi kuwapigia dua ya heri tukijua kwamba mambo yatakuwa mazuri. Ya Rabbi Sara, Mwenyezi Mungu tuepushe na haya. Foka hayo, wanafunzi wasichana wanatoroka, sijui wanaenda wapi. Wanatoweka nyumbani bila kuambia wazazi wanakoenda. Wanatoroka nyumbani kwenda wapi? Nitakuwa nawapa uzindushi na zinduko. Mbali na hayo, tuna maswali ambayo yanadhaminiwa na Spotlight. Tuna washindi wawili Jumapili iliyopita, nitakuwa na wataja. Unaweza kusema nasi kupitia 0739110544 ndio laini yetu ya rafa. Kawaida mafia majifya huwa matatu, kwa hivyo naomba niwakaribishe wanajopo. Karibu nami ndugu Obiri. Salamu alaikum bwana.
Alaikum salam kaka Okello.
Ni gaya tena fahari.
Tena sana.
Habari za Pangani?
Pangani tu wazima, Banati wazima, tumekuwa nao Ijumaa, wanaendelea kujikaza.
Mabanati wazima? Naam. Kawaida najua mtatamba ilivyo desturi.
Tutajaribu, tutajaribu.
Naam. Shule nzuri sana, shule bora. Kisha jifya la tatu Bi Winnie, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni gaya tena fahari kukutana nawe leo.
Nafurahi sana kuwa hapa.
Ulikosekana kwenye kipindi kilichopita, watu wakaniuliza Bi Winnie alienda wapi jamani?
Waambie nipo, nipo, siondoki.
Na umefanya vizuri, uliniahidi kwamba utakuja kufunga uchambuzi, na leo ndio siku ambayo tunakamilisha sura ya 12.
Nitakuja kufunga. Siku muhimu sana kwa sababu leo basi tunakamilisha hadithi nzima na kufanikisha ufaafu wa anwani ya hadithi hii.
Naam. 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 Kwamba siku muhimu sana kwa watahiniwa na wale ambao wamekuwa wakifuatilia tangu sura ya kwanza.
Kabisa. Watahiniwa, wapenzi wa lugha, walimu, sababu niligundua kipindi hiki watu wanakitazama wengi, hata wale.
Naam. Naam. Hata nimekuwa nikikutana na wazazi wanaosema wanatazama kipindi.
Ndio. Ndio.
Naam. Asanteni kwa kuja kukamilisha uchambuzi.
Tumeshukuru.
Natumai tukimaliza kwenye kitabu kinachofuata pia mtakuwa.
Tutajaribu kabisa.
Asanteni sana. Naam. Na mtazamaji, ndio kitambulisho hicho cha kipindi cha leo, tukiwa na Bi Winnie Anne na ndugu Obiri, walimu wa shule ya Pangani. Awali yote kipindi hiki hudhaminiwa na Spotlight. Tuna vitabu ambavyo wametuandalia na vitawafaa sana. Tuna kurunzi ya insha kidato cha 3 na cha 4. Wale ambao mnafanya KCSE, kitabu hiki kitawafaa sana. Hata ikiwa uko kwenye kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, unaweza kukisoma, kitakufaa sana. Kurunzi ya insha kitakufaa sana katika maandalizi.
Kisha wale wa shule za msingi kuna Kurunzi ya Kiswahili, kitabu cha mwanafunzi kimeandikwa na ndugu Francis Wangome na ndugu B Assumpta Mate, kitabu kizuri sana wale wa grade ya 4. Kisha kuna Spotlight Environmental Activities grade ya 3, wanafunzi wa darasa la 3, vitabu hivi vitawafaa sana. Ukimbia madukani utakiwahi. Wale ambao mnagonga ndipo kwenye maswali tunayouliza tunawatuza. Kabla niulize nitoe majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita na kutoa maswali ya leo, naomba leo nizuke kama kizuka bila ubishi wala uzushi. Leo hii nauliza, mnatoroka mkienda wapi ama mwendapi? Wasichana nauliza, mnapotoweka au mnapotoroka nyumbani mnaenda wapi? Visa vya hivi punde ama vya hivi juma hili vya wanasichana kutoroka nyumbani vinanipa kitatasa na kigugumizi. Nashindwa kuelewa mnapotoroka nyumbani mnaenda wapi? Biblia inasema kwamba mtoto mjinga au mpumbavu ni janga kwa wazazi na huwa hadumu katika maisha, huwatangulia wazazi wake kufa. Na mtoto mtiifu, mnyenyekevu, anayefuata maagizo anayopewa huishi na yeye ndiye huwazika wazazi. Haya ni maandiko kwenye Biblia, sio yangu, ni maandiko matakatifu. Kwamba mwana huwa anga la nyumba, kwamba mwana huwa faraja na fahari kwa wazazi, lakini yule mkaidi na mtundu huwa ni kama janga kwa wazazi, na Mungu huwaepusha wazazi na balaa kama hizi kwa kumchukua. Kwa hivyo wasichana nawauliza, mnapotoroka nyumbani mnaenda wapi? Mbona msikae nyumbani? Nyumbani, nyumbani, hata pakiwa pabaya patengeneze, hata pakiwa pabaya jikusuru, jitume, tumia elimu kukomboa nyumba yenu. Nelson Mandela alisema kwamba elimu ndicho kifaa pekee tunachoweza kukitumia kujikomboa na kukomboa jamii. Kwa hivyo tumia elimu kukomboa kwenu, usitoroke kwenu, baki kwenu. Unatoroka kwenda wapi? Wasaidie wazazi kazi. Hii korona isiwe fursa wewe kutoroka nyumbani. Kwa hivyo kaa nyumbani, ashakumsima tusi, kaa na mama yako, baki pale nyumbani, wasaidie wazazi. Unatoroka kwenda wapi jamani? Wasichana mnatoroka kwenda wapi? Hilo ndilo swali linalouliza. Huko mnakotoroka kwenda ni kwa muda tu, matunda huwa ni ya msimu tu. Kwa hivyo naomba mtulie nyumbani, muwasaidie wazazi kazi. Kuzaliwa kwako katika familia hiyo kulikuwa na sababu. Kwa hivyo usitoroke kwenda popote. Kumbuka kwamba mwana huwa anga la nyumba. Mwana anatarajiwa kuwa mwanga au faraja kwa wazazi. Kwa hivyo wasaidie wazazi kazi nyumbani, wawe na fahari, usiwape masumbuko, wape matumaini. Usitoroke kwenda popote. Kaa pale nyumbani, wasaidie wazazi. Hao wanaokudanganya ukienda kukaa kwao, wakati utafika utakapoanza kufura tumbo, watakutoroka, wataukataa. Kwa hivyo kaa nyumbani, uwasaidie wazazi, usiende popote. Soma kitabu cha Mbaya Wetu ambacho kimeandikwa na Ken Walibora, ujue namna ambavyo utundu unaweza kusababisha balaa kwa wazazi. Waswahili wanasema kwamba mchuma janga hula na wakwao, kwamba ukisafanya utundu katika jamii, utundu huo unaweza kuathiri wazazi. Kwa hivyo tulia nyumbani. Hilo ndilo zinduko la leo. Kwa hivyo wasichana, tutulie nyumbani. Jumapili iliyopita niliuliza maswali. Mwelekezi, naomba swali la shule za msingi liwekwe kwenye kiwambo. Swali lisema hivi: nilipowaona kwa mbali niliwaita, koma, nao pengo tukaangaliana. Naona mwelekezi anafuatilia kwa makini. A, wakapinduka. Ba, wakageuka. Cha, wakaja. Da, wakabeta. Ninaposoma majibu, naomba nitaje washindi. Mshindi wa swali hili ni Mwalimu Omlimi, shule ya kimataifa ya Discovery, kaunti ya Vihiga. Alituma jibu saa 2 dakika 41. Wapo waliotangulia kama Patrick, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Daniel Komboni, Jeremiah Mwimi, Shadrack wa Kenyatta Road, pamoja na Ramadhan Abdalla Savonge na Oyamo Joyo darasa la 8 shule ya Ogande Homa Bay. Lakini hamkuzingatia masharti, baadhi yenu mliandika ovyo ovyo, mliandika upogo upogo, shelabela bila kuzingatia. Unapoandika rafa zingatia wakifishi sahihi. Kwa hivyo aliyegonga ndipo ni Mwalimu Omlimi wa shule ya kimataifa ya Discovery County ya Vihiga. Utapigiwa simu na Spotlight. Jibu lilikuwa wakageuka. Mtu akikuita utageuka. Kwa mfano mimi nikitaka kusema na walimu nitawageukia, siwapindukii. Kupinduka kuna maana zaidi ya tatu. Maana ya kwanza ni gari linapobingiria. Kwa mfano gari likienda kwa kasi likaanguka na kutwama kwenye mtaro, basi litapinduka. Maana nyingine, pinduka ni kinyume cha pinda.
Kupinda ni kule kwenda kombo kombo ama kukata kona. Kwa hivyo kwa mfano pia unapokunja kamba inapokataa kupinda ama unapokunja kichochote kikataa kupinda basi kitapinduka. Kwa hivyo pinduka pia ni kinyume cha pinda, kinyume cha pinda. Na pia pinduka, neno hili pinduka linatokana na kitenzi pindua. Kwa mfano mapinduzi yakifanikiwa tunasema uongozi umepinduka, kwamba mambo yamebadilika. Alafu geuka ndio kule kuelekeza mwili au macho katika sehemu nyingine. Kwa mfano nitakapotaka kusema na walimu nitawageukia. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa wakageuka. Kisha kubeta, wakabeta ni sawa na kupinda, kule kwenda kombo ama kukata kona. Twende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Kati ya vifungu vifuatavyo ni vipi virai na ni vipi sentensi? A, watoto wajeuri sana. B, nimekununulia kitabu kipya. Cha, kwa bei ya shilingi 50. D, wananchi wote. Jibu ni nimekununulia kitabu kipya. Kirai kama kawaida ilivyo desturi huwa hakina muundo wa kiima na kiarifu, kwamba hakuna mtenda aliyebainika na hakuna kitenzi. Kwa hivyo hivi vingine vilikuwa virai isipokuwa ba. Ba ni sentensi kwa sababu ina mtendaji pamoja na kitenzi. Kwa hivyo aliyegonga ndipo ni Evans Ndete, Migwani Boys. Sijui Migwani iko katika kaunti gani. Ulituma jibu saa 2 dakika 26. Wapo wengine kama Karo Utawala, Asman, Peter Makau, mligonga ndipo, lakini huyu mwingine aliwatangulia. Kwa hivyo Evans Ndete utapigiwa simu. Twende kwenye maswali ya leo. Swali la shule za msingi. Swali la shule za msingi. Ugonjwa wa ngozi ambao husababisha vidonda na nyufa kwenye nyayo za miguu huitwaje? Ikiwa unaliona kwenye runinga piga picha ili usije ukasema rudia rudia. Nasema ugonjwa wa ngozi ambao husababisha vidonda na nyufa kwenye nyayo za miguu huitwaje? Ile mipasuko ya miguu ndio nayouliza. Kuna wale ambao miguu yao hupasuka, shakumsima tusi, ukimpa hata shilingi 5 anatia ndani, ashakumsima tusi. A, barasi. B, mbuba. Cha, mbuba. Alafu da, umito. A, barasi. B, mbuba. Cha, mbuba. Alafu da, umito. Hilo ndio swali la shule za msingi. Twende kwenye shule za upili na viwango vya juu. Shule za upili na viwango vya juu. Eleza matumizi ya maneno yaliyopigiwa mstari. Eleza matumizi ya maneno yaliyopigiwa mstari. A, huyo hakutuzwa. Neno lililopigiwa mstari ni huyo. B, mtoto huyo hakutuzwa. Neno lililopigiwa mstari ni huyo. Hayo ndiyo maswali ya leo. Nambari ya kutuma majibu ni 0739110544. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Tunapiga tani saumu ya tunaenda mapumzikoni, tukirejea ni uchambuzi wa Chozi la Heri sura ya 12. Selelea papo hapo, tunarejea hivi punde.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi, msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
We are hearing on news every now and then about couples killing each other.
Sam, I do not care. I do not care. Don't talk about my tone. Wacha ni shout majirani wajue I'm dating a cheater.
We need to do a lot of marketing as filmmakers. It is tough, but we will have to.
That joy of being a mother, you can imagine. You start waking me up in the middle of the night.
Kwa magari yote ya kibinafsi
Na magari ya kibiashara yenye thamani na ubora wa kuaminika, magari ambayo yamechaguliwa.
uadilifu na tena kwa makini.
Today we are at Green Pencils in Juja.
The environment right now, it's getting messed up because of us human beings. But 100 years ago or more, it was not. Yet people were there. So what's the difference? It's because of the consumption, our consumption. Most pencils are made from cedar tree.
Happiness that the surrounding breed. Take care of the nature.
Naam, karibu tena kwenye kipindi Mawimbi ya Lugha, kipindi ikiwa mbashara. Walio mbali wanaweza kusakura KUTV Kenya kwenye Facebook. Naona mnasema nasi. Huyu anasema ni kama wako na haraka ya kutaka kuolewa. Dani Saoli kutoka Kibiko Ngong. Shukran sana, endeleeni kusema nasi. Sasa tunaingia kwenye uchambuzi sura ya 12. Na nimesema kwamba sura hii ndio muhimu. Ikiwa unafanya KCSE mwaka ujao, kuwa makini sana, kaa ange ange, wasikilize walimu. Walimu, leo ndio siku ya siku. Naomba tuanze. Awali yote, nyanya anayetazama kipindi itamwambia sura hii inahusu nini, ama muhtasari ni upi, mtiririko ni upi?
Tunashukuru sana kwa hapa leo. Sura ya 12 tunafunga milango.
Naam.
Hadithi ambayo ina vitushi vingi, mambo mengi katika kila sura. Katika hadithi la Chozi la Heri utagundua kuwa kila sura tuna wahusika wapya, wahusika wanaoendeleza hadithi, na kuna visa ambavyo ni visa ambavyo vinajitokeza tena kwa mara nyingine, ama visa tofauti tofauti katika kila sura. Basi sura hii ya 12, hapa tunakutana na Mwangemi sana, na pia tunakutana na mtoto wake wa kupanga ambaye ndiye nani?
Mwaliko.
Mwaliko. Na Mwaliko ni mtu muhimu kwetu sana kwa sababu Mwaliko ni nduguye Umu na Dickson. Na pia ni mtoto wa Lunga na Naomi. Unamkumbuka yule dada ambaye alitoroka akimtoroka mme wake, tunasema ndoa ikatiliwa doa.
Nakumbuka akimtoroka akimwacha. Naam. Naam.
Pia tunakutana naye, hadithi inamzunguka sana kwa sababu tunaelezwa yule Mwaliko tunayekutana naye katika sura hii ni mtu mzima, ana uhusiano mzuri sana na wazazi wake wa kupanga, anampenda na Neema, ni Neema si Nehema jamani, tusikosee.
Naam.
Naam.
Anampenda Neema sana kama mamake, na vile vile pia anampenda Mwangemi sana. Tunamwona amefuzu, amesoma hadi chuo kikuu,
Naam, ashakamilisha tayari shahada yake na amejisajili uzamivu.
amekamilisha vizuri kabisa, na anafanya kazi na hatoroki nyumbani kama hawa wanadada wetu.
Na hatoroki nyumbani kama hawa. Naam.
Ningewahimiza sana wasome hadithi ya Shogake Dada na Ndevu, wajue ukitoroka nyumbani visa kama hivyo vitakupata, utakutana na kimwana.
Utakutana na Kimwana.
Naam.
Basi usimulizi katika sura hii pakubwa mno ni usimulizi wa nafsi ya tatu. Nilikuwa namzungumzia Bwana Obiri tu kabla hatujaanza, nikamuuliza katika ukurasa wa 183 kuna usimulizi wa nafsi ya kwanza. Hadithi nzima katika sura hii ni ya nafsi ya tatu, lakini katika ukurasa huo ni usimulizi wa nafsi ya kwanza.
Naam.
Basi tulikuwa tunanong'onezeana hapa, namuuliza nani anayezungumza, kwa sababu wanafunzi huwa wanachanganyikiwa na bwana
Naam.
Hata walimu huuliza.
Naam.
na walimu huuliza, na Bwana Obiri anajibu zuri ambalo ningempatia nafasi yeye mwenyewe alijibu.
Sawa Bwana Obiri.
Naam, tutakuwa tunalijibu swali hilo. Lakini mwanafunzi yeyote ama yeyote anayekisoma kitabu hiki kwa makini zaidi utaweza kuona kwamba usimulizi huo wa nafsi ya kwanza si wa mwandishi vile wengine husema. Nimewahi kutembea kwenye shule fulani kubwa hapa Nairobi, mwanafunzi akaniuliza, mwalimu, mbona mwandishi wa kitabu amejiingiza kwenye hadithi? Ikanifanya niende nikasome tena zaidi. Ukiangalia mle ndani kuna dada ambaye anatajwa. Ukiangalia ukurasa wa 183 kuna dada ambaye anawarejelea Mwangeka na Mwangemi kama ndugu zetu wa kiume ndo waliruhusiwa. Licha ya kwamba hajatajwa sana, huyo ndo anasimulia kisa kile cha kina Mwangeka na Mwangemi. Lakini mwanzo, najua lazima tuanze kule juu. Hadithi hii inapoanza, tupo nyumbani kwa Mwangemi kwa mara ya kwanza, na vile Bi Winnie ametanguliza, amesema kwamba Mwaliko samani ambaye tunakutana naye sasa hivi amekuwa tayari ni miaka mitatu, ni mtu mzima, ni miaka mitatu tangu akamilishe masomo yake ya chuo kikuu, ashaingia kwenye shahada nyingine ya juu Ya uzamili sasa, uzamili. Na ana kazi.
Ana kazi.
Ameajiriwa kwenye gazeti la Tabora.
Kwa hivyo ni kijana anayejituma.
Ni kijana anayejituma.
Mwenye bidii kabisa.
Naam. Alipopata wale wazazi wake wa kupanga hawa wawili Mwangemi na Neema, alizamia masomo. Na tunaona kwamba hapa katika hata ukurasa huo wa kwanza kwenye sura ya 12 haishi kuwashukuru wazazi hawa wake kwa matunzo ambayo wamempatia, kwa malezi na hasa kwa nafasi ya kuendeleza elimu yake. Hata anajutia, yani ni kama anamsikitikia sana Neema kwamba iweje jahala ikamnyima mtoto. Huyu ni mzuri sana huyu Neema, amenilea vizuri kwa tunu na tamasha mpaka nimeibukia kufika mahali ambapo nimefika sasa hivi. Kisha hapo hapo sasa anamkumbuka na ni kama anamlinganisha Neema na mamake Naomi. Anasema mama hakuwa mtu mzuri. Anakumbuka vile mama alikuwa kila wakati akimliza baba na kumfanya ashike tama, licha ya kwamba
Na kwamba pia anasema alipenda kushika nyonga.
naam, akimzungumzia baba.
Naam. Naam.
Sijui kama ni ndio hip kwamba mtu akikuzungumzia na ameshika nyonga na
Labda tuambie nyonga ndio hip. Naam. Labda Bi Winnie atueleze inamaanisha nini?
Unajua mwanamke anaposhika nyonga inamaanisha katika lugha ishara ya vita.
ni ishara ya vita.
Katika lugha ya Kiingereza wanasema authoritative. Anachukua mamlaka yote sasa, ni kama amekudhalilisha mno.
Kwamba wewe si kitu.
Wewe si kitu. Na unajua yule Lunga ni mume wake.
Naam.
Katika ndoa kuna nafasi ya mwanamke na heshima ya mume.
Naam.
Basi anaposhika nyonga anamdhalilisha mume wake na kumfanya kuwa ni mtu ambaye si mtu muhimu sana kwa maisha yake, kama kumdharau vile.
Kwa hivyo ni jambo ambalo mara nyingi tunaona ni kama lilikuwa linamkosesha Bwana Lunga raha, linamfanya hata asile. Basi tunaambiwa kwamba kila mara alikuwa akishika tama, licha ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa anawaonya wale watoto wake wasio wanashika tama, kwa sababu ni kama ni ishara ya kukaribisha umaskini pamoja na ukiwa, nafikiri.
Naam. Na watu wengi huamini hivyo.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo swala la ushirikina linajitokeza hapo kwamba ana hiyo imani kwamba ukishika tama ni ishara mbaya.
Naam.
Naam. Aya, hawa wawili kumbuka kwamba Mwaliko na Mwangemi tayari Bi Winnie ametuambia kwamba walikuwa na uhusiano wa karibu sana. Na leo tunapozungumza ni siku kuu, ni siku kubwa sana kwa Mwangemi, hasa kwa Mwangemi kwa sababu ni siku yake ya nini?
Hizi familia. Naam.
Ya kuzaliwa. Na basi tunaambiwa pale kwamba Mwaliko kwa sababu ashakuwa, ashapata kazi, ashapata hela yake, leo hii amejitolea kumnunulia.
Bwana Obiri, ukiniruhusu kidogo tu.
Naam, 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 karibu.
Pale tunapozungumzia sikukuu, ningependa wanafunzi wawe makini kwa sababu siku ya kuzaliwa imetajwa si mara ya kwanza.
Naam.
Leo ni siku ya Mwangemi, siku ya kuzaliwa ya Mwangemi.
Naam.
Pia siku hiyo hiyo ni siku ya kuzaliwa ya Umu.
Umu.
Ni kama kuna sadfa
Kuna sadfa pale wote wawili.
Naam.
Na pia kuna siku ya kuzaliwa nadhani ni ya Tindi, ni ya Lemi samahani, ambayo ilitajwa pale mbeleni.
Ni Alemi.
Siku ya kuzaliwa ya Lemi ilileta maafa, lakini siku hii ya kuzaliwa ya Umu na Mwangemi tunaona kuna mazuri ambayo furaha.
Na Mwangemi. Furaha.
kwamba kuna heri ile.
Na hata sehemu wanayokwenda pale, hoteli ya Majaliwa.
Majaliwa.
Kuna heri, kuna jambo zuri ambalo litatendeka.
Hilo jina Majaliwa lenyewe, yani ni mambo mazuri ambayo yanaenda kutendeka pale. Mmetaja Sadfa na nilikuwa nikiangalia mbinu hii ya Sadfa nikaona katika kisa hiki inajitokeza takriban mara nne. Kwanza kabisa ni sadfa kwamba familia hizi mbili zinakutana katika hoteli moja japo hawakupanga.
Hoteli ile ya Majaliwa.
Naam, tunaambiwa kwamba kwa familia ya kina Umu, Sophie ndiye alipendekeza kwamba waweze kuenda kwenye hoteli ile ya Majaliwa kwa sababu ina utulivu na ina raha zake. Upande huu mwingine, Mwaliko aliamua kumpeleka babake huyu wa kupanga ili akamnunulia angalau chakula cha mchana katika hoteli ile.
Cha mchana. Tunasema chamcha.
Cha mcha sasa. Naam, nafikiri ni ufupisho wa chakula cha
Ni cha mchana.
Naam.
mchana.
Nakumbuka sehemu hiyo. Anaitwaje mamake Mwaliko?
Neema
Neema, samahani. Neema anataka sana kwenda.
alitaka sana kuwafuata.
Anasema mbona msiende na mimi? Na Mwaliko anamwambia mama, leo ni siku ya wanaume. Najua tulisherekea siku ya wanaume juzi hivi.
Kwa kimombo wanasema boys day out.
Boys Day Out.
Naam.
Leo ni siku ya wanaume. Na pale Neema anaanza kufikiria, Ama jamani, unataka kumnong'onezea babako kuhusu masuala ya mkazamwana, unaogopa labda mimi nitafanya nini, nitamkosoa.
Mkaza mwana.
Kina mama.
Kweli basi pale kuna sadfa. Hawakupanga wote, huyu anampeleka babake katika chakula cha mchana, familia ile nyingine pia inataka kwenda pale kusherekea sikukuu ama siku ya kuzaliwa ya Umuheri.
Na sadfa hii itakuja kuzaa heri, itakuja kuleta heri. Sasa tuwafikie kabisa ufaafu wa anwani Chozi la Heri. Katika sura hii hatuna kilio sana, isipokuwa pale mwisho ambapo tutakutana na Naomi tukikamilisha kamilisha.
Akijutia ule ujinga wake.
Naam, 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 naam kaka. Nilikuwa nikizungumzia hizi sadfa, sadfa ya hoteli, sadfa ya siku za kuzaliwa pia inajitokeza pale. Unajua kwamba hawa wawili sasa ni kama wana uhusiano na inasadifu kwamba siku zao za kuzaliwa zimekuja katika siku moja ama kipindi kimoja. Sadfa nyingine ni hawa ndugu ambao wanakuja kukutana hapa. Naam. Kuna sadfa ya hawa ndugu ambao wanakuja kukutana hapa.
Mwangemi na Mwangeka.
Naam, hata Dick, Umu na kaka yao nani?
Ndio.
Kaka yao Mwaliko.
Kwa sababu kuna ukoo,
Naam.
Naam.
samahani. Kuna ukoo pale. Tunajua vizuri Mwangemi na Mwangeka ni tunasema ni binamu.
Naam.
Ehe, tunaambiwa babake Mwangemi ndiye alikuwa ndugu mkubwa wa Ridhaa.
Naam.
Tusisahau hapa pia katika tunamhusika tofauti Don Ridhaa ambaye ni mtoto wa Apondi na Mwangeka, tusimsahau.
Naam. Naam.
Tunamzungumzia Ridhaa mwenyewe mzee.
Naam.
Basi anasema pale kuna undugu. Pia kuna undugu wa Dickson, Umulheri na Mwaliko.
Umu na Mwaliko. Naam. Na ni vizuri umetaja huyo Don Ridhaa. Kuna baadhi ya waigizaji ambao nimeona hata waandishi ambao wamekosa, hawajui kutofautisha kati ya Don Ridhaa na Ridhaa mwenyewe. Ridhaa na babake Mwangeka. Kwa hivyo mwanafunzi pia lazima awe makini pale.
Awe mwangalifu, na anapomwashiria yule mtoto aliyezaliwa na Mwangeka na Apondi, kwa sababu Apondi ana mtoto mwingine tofauti, Sophie, mtoto ambaye alimzaa katika ndoa yake ya kwanza, na pia wana mtoto Umu ambaye ni wa kupanga, alafu wana mtoto ambaye walipata katika ndoa yao kati yake na Mwangeka, ndiye anayeitwa Don Ridhaa.
Naam. Naam. Ndoa yake ya kwanza. Naam. Jambo ambalo lilimpa furaha sana Ridhaa mwenyewe. Nakumbuka akiondoka nyumbani kwa Mwangeka alisema sasa nimeshuhudia kuzaliwa kwa mwanangu hapa, ameona ni kama ukoo wake sasa utaendelea. Kumbuka kulikuwa na tishio la ukoo wake kuweza kusitishwa wakati ambapo janga lile lilitokea mwanzo mwanzo wa hadithi.
Yale maafa ambayo yalifanyika pale, ni kweli.
Naam, sadfa ya mwisho ambayo sitaki kusahau ni sadfa ya hawa vijana Umu pamoja na Mwaliko kupangwa na mabinamu. Unaona?
Naam.
Hawa ni ndugu wawili ambao walipotea nyumbani.
Naam.
Na sadfa jaala ilivyo imewakutanisha tena hadi wangepangwa na mtu mwingine wa kule nje.
Naona sura hii imetawaliwa na sadfa.
Naam, sura hii imetawaliwa na sadfa.
Hizo ni nne.
Naam.
Naam. Wamekuja, wamepatana pale na wamepatana kwa sababu wamepangwa na wale binamu wawili.
Naam.
Kwa hivyo sasa familia hizi mbili zipo kwenye hoteli ya Majaliwa, kuna sherehe kubwa ambayo inaenda kuandaliwa.
Naam.
Kuna sherehe kubwa.
Naam. Sana Shirua, twende mapumzikoni, labda maliza kauli alafu twende. Naam.
Nasema ipo sherehe kubwa pale na wahusika ni wengi katika sura hii. Mwanafunzi lazima awe mwangalifu kwa sababu tunakutana na wahusika 20 katika sura hii na tutawataja tukitoka mapumzikoni.
Naam. Nashukuru sana. Wanasema ni Shadrack Maina kutoka K Road. K Road ndio Kenyatta Road, darasa la 7, shule ya ACK St Matthews. Jibu ni Mbumba. K, ukiandika K Road, K lazima iwe kubwa tafadhali. Shadrack. K Road ni jina la mahali, kwa hivyo Kenyatta Road, K lazima iwe kubwa. Nasisitiza sasa nyinyi ambao mtaandika insha za KCPE na KCSE. Tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde.
We use fixed wing drones. These are those ones that typically mimic the normal airplane with fixed wings. Android-based softwares, we have the option of using the product's software, for instance, the DJI Go app, to do our flight planning and to do the actual image taking and the actual flying.
My name is Samson Jura and I'm out.
Kwa Mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Hello guys, it's another beautiful day. We are going to do dumbbells dance workout. Swing. Now swing, turn your body. Pull it back. Pull it back, pull it back. Pull it back. 1, 2, boom.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Naona mnasema nasi. Victor Kete anasema hajapigiwa simu na Spotlight. Nimesema na ndugu Kariuki atashughulikia haya yote, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Ndugu Kariuki, afisa wa mauzo wa Spotlight, ana habari, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Ikiwa hujapigiwa simu usiwe na shaka wala wasiwasi, utapigiwa simu. Kwa hivyo Victor Kete, tulia, utapigiwa simu. Kisha huyu anasema, ameandika katika Kiingereza, hiki si kipindi cha Kiingereza. Acha nisome hii nyingine. Huyu anasema ni huyu hata arafa yake haieleweki. Huyu anasema ni Esther Mweni, shule ya msingi ya Kawethei, jibu ni Mbuba. Shukran. Alafu huyu ni nani? Shemu Mwangi kutoka Thika. Shukran. Kisha huyu ni Bwana Nyaga Patricio kutoka Kiambu High School. Asante. Kisha nikiishiliza huyu ni anasema ni jina hili ni gumu sana, hujaendeleza vizuri, lakini shukran. Nikimalizia huyu anasema ni nani? Hajataja jina. Asanteni sana. Walimu, naomba tuendelee.
Ndio. Jinsi tulivyokuwa tunasema pale mbeleni kuwa katika sura hii tuna wahusika wengi sana. Tuna wahusika kama 20 na kila mhusika anajenga hadithi, na kumbuka ikiwa mhusika anajenga hadithi basi anajenga maudhui. Na visa ambavyo vinajengwa na wahusika hawa ni visa muhimu ambavyo hatuwezi kabisa kuacha kutokuzungumzia. Tunakutana na Babu Msubili tena ambaye ni mwadilishi, anawachapa watoto viboko.
Naam.
Na si mara yake ya kwanza. Pale mbeleni pia aliwachapa kwa utundu waliokuwa nao. Mwangemi na Mwangeka ni marafiki na ni binamu na wanapendana, wanasema ni ndugu ndio, lakini pia ni marafiki.
Na ni binamu vile vile. Naam.
Walikuwa wanapenda sana kucheza pamoja na walikuwa wanapenda kuigiza.
Naam.
Tunapata pale wanaigiza na tunakutana majigina tofauti tofauti ambao wanasema wanawajua vizuri.
Naam, naam, naam.
Na historia wanaijua vizuri.
Historia.
Na pia walikuwa wanapenda sana kumchokoza babu yao kwa sababu walimpa jina babu yao kwa kile tendo alikuwa anapenda kukohoa kohoa.
Naam. Kumuku. Naam.
Swala ambalo wanafunzi pia wasisahau hapo, mwandishi anaposema kuwa Msubili anapenda kukohoa kohoa, masuala ya ugonjwa yanajitokeza. Na huyu si mhusika pekee anayezungumziwa kwa masuala ya ugonjwa. Wapo wengi ambaye labda tunaona wanafariki, hata yule mtoto wa Neema.
Naam.
Ni Neema ndio.
Wa mtoto wa Mwangemi, Bahati, mtoto wa Mwangemi na Neema.
Samahani.
Naam.
Alifariki kwa sababu alikuwa mgonjwa. Tunakutana na magonjwa tofauti tofauti. Mwanafunzi awe mwangalifu mno ili ajue. Sasa wanasema pale walikuwa wanampatia jina babu yao kwa lile tendo la kukohoa kohoa, ni kama ana ugonjwa fulani. Na babu yao aliwacharaza. Na hapo tunaambiwa pia walikuwa wanapenda kupigana pigana. Tunaambiwa majogoo walikuwa wanawekwa pale washindane. Na ningependa Bwana Obiri aeleze hadithi hiyo kwa sababu anaifahamu vizuri.
Naam.
Naam. Na ikiwezekana eleza hawa majogoni nani, kwa sababu huenda wanafunzi wakaulizwa kwenye mtihani.
Naam. Wana kila jogoo na jina lake.
Ndio, ndio.
Ulivyotangulia kusema Bi Winnie ni kwamba ndugu hawa wawili, acha niwaite ndugu lakini ni binamu, ni vijana ambao wamekuwa kutoka wakiwa wadogo na ni watu ambao wana ukaribu. Tunaambiwa kwamba urafiki wao ulikuwa ni ule wa mmoja akigongwa, huyu mwingine anahisi uchungu. Walikuwa ni vijana wa karibu sana. Na Tangu utoto wao, wakati mwanzo Mwangeka akivumbua lile gari la kwanza katika kijiji chao, walikuwa wanaliita ngoko.
Mhm.
Sijui kama nimelisema vizuri, sababu ni ngoko.
Mhm. Ngoko. Mhm.
Tutatafuta maana yake.
Mhm. Mhm.
Alilolita pia, alilojulikana pia kama Pioneer. Umesema vijana hao walikuwa wanapenda.
Labda wanaelewa maana watuambie. Nadhani ni Kikamba ikiwa sijakosa.
Ni Kikamba hiki kimetumika sana hapa.
Mhm. Mhm.
Sasa siku hii ya siku tunaambiwa ilikuwa Jumamosi, na ni dada huyu ambaye tulisema ni dada ndiye anasimulia sehemu hiyo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Vijana hao waliamua kwamba waende wafanye majogo wao, wanaita majagina maitani, waweze kupigana.
Mhm.
Kuna fahari ambao walikuwa wanaipata katika kupiganisha wale jogoo.
Na yule anayeshinda anapatiwa mahindi.
Yule anayeshinda alikuwa anapatiwa ride ya ngoko.
Hata huu tundu mimi nilifanya nikiwa mdogo.
Naam, alipatiwa ride ya ngoko na
Naam.
Mm.
unaenda ukipunga mkono kana kwamba we ni rais ambaye unawasalimia mashabiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa siku hii imeelezwa kwamba kuku ama jogoo wa Mwangeka ambaye alikuwa anaitwa Chenza Kinyenyo.
Mhm.
Chenza Kinyenyo katika lugha hiyo ambayo umetaja kaka ya Kikamba inamaanisha anayenyoa kabisa.
Mhm.
Sijui alikuwa anamnyoa jogoo mwingine ama anamnyoa nani. Wa Mwangemi alikuwa anaitwa Mumina.
Mhm.
Kumina kwa kilugha hiyo ya Kikamba ni kumaliza.
Mhm.
Kwa hivyo jina lake likawa ni Kamaliza. Wa Mwangeka alizoea kushinda sana.
Mhm.
Nataka nieleze alafu nitajaribu kupatia kisa hicho maana kidogo.
Mhm.
Lakini leo hii mwanzo mwanzo alionekana ni kama anataka kushinda.
Mhm.
Alimlemea jogoo wa Mwangemi.
Mhm.
Akawa anambwaga, anamuinua, anambwaga.
Mm.
Ikafika mwisho ilipoonekana kwamba jogoo wa Mwangeka alikuwa kidogo anaenda kushinda. Lakini mwandishi anasema usisifu njaa ya mbwa kabla siku haijaisha ukahakikisha kwamba yule mbwa amelala njaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kivingine anasema kwamba mja Mungu hamwachi mja wake.
Mja wake.
Na methali nyingine ambayo nafikiri nakaribia hapo ni ile inasema kwamba mbwa hafi maji aonapo
Mhm.
Akiwa na ufuko.
Mhm.
ufuo.
Mhm.
Na pia Waswahili wanasema mkaa bure si mwenda bure.
Naam.
Huenda.
Mkaa bure si mwenda bure.
Naam. Jogoo wa Mwangemi akajitafuta tafuta akatafuta nguvu, leo hii kwa mara ya kwanza akambwaga jogoo wa Mwangeka. Naam, mwandishi sidhani kwamba angeweka kisa hicho bila maana yoyote.
Hamna, hamna, samahani Bwana Obiri, hamna kisa chochote kile ambacho huwekwa katika fasihi
Naam. Naam. Kikose maana.
kikose maana.
Naam.
Lazima tutafakari mno kwa sababu tunasema kila kisa hujenga maudhui.
Naam.
Mhm. Kuna sababu. Mhm.
Kwa mara ya kwanza jogoo wa Mwangemi ameweza kumbwaga jogoo wa Mwangeka. Naliangalia hili swala kwamba katika maisha kuna watu ambao wana nguvu. Ukiangalia hadithi kama ya Kidege kwenye tumbo lisiloshiba,
Naam.
Mhm.
kuna vile ile midege ilizoea sana kukandamiza videge.
Mhm.
Katika jamii kuna watu ambao wamezoea kuwakandamiza wengine, kuchukua kila kitu,
Naam.
Mhm.
wasiwabakizie chochote.
Naam.
Lakini ipo siku inafika, hawa wanyonge wakitafuta nguvu,
Naam.
Mhm.
wakipata nguvu, wakiweka mikakati yao sawa sawa, wanaweza wakawabwaga.
Mhm. Na ni kweli, ni kweli.
Jogoo wa Mwangeka alizoea kushinda, leo hii amebwagwa.
Mhm.
Naam.
Na tunaweza sema vile Bwana Obiri, kuchangia sehemu hiyo.
Naam. Naam.
Tunawaona hawa binamu wawili wamefanikiwa kwa maisha.
Naam.
Mwangeka amefanikiwa kwa maisha, Mwangemi pia amefanikiwa.
Naam.
Amefanikiwa kifamilia na amefanikiwa pia katika maisha yake.
Mhm.
Ni mtu ambaye anaishi vizuri, anaweza kupanga mtoto, kumwelimisha, mazingira wanamoishi ni nzuri pia.
Mhm. Mhm. Naam.
Mhm.
Hata ana gari. Wana gari ambalo walienda nalo kwenye hoteli ya Majaliwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbuka riwaya ni safari.
Mhm.
Wahusika hawa tulikutana nao wakiwa wakembe, wakiwa watoto wadogo, tumekuwa nao kwenye
Ndio.
Kwamba hata hatukujua hatima zao zitakuwaje.
sura. Naam.
Ndio.
Ndio leo sasa tunakutana nao licha ya masaibu ambao wamekuwa wakipitia hapa na pale.
Naam.
Wengi tumeona wameshapata heri na leo kuna heri zaidi ambayo inaenda kupatikana.
Mhm.
Sasa kisa hiki cha jogoo kinafuatwa baada ya kukamilika kwa kisa hiki, tunaambiwa kwamba ndo muda sasa babu alikuwa anarejea kutoka kwa ziara zake za ujaji.
Mhm. Mhm.
Nimeona kwamba yeye alikuwa ni jaji wa kule kijijini.
Na wasisahau, samahani Bwana Obiri kuchangia tu, wasisahau hatuzungumzii jaji katika mahakama.
Naam, naam. Nafikiri ni Msili, Usili ni jina hilo la Kikamba pia.
Ni jaji katika vikao Pale wale wa vijijini.
Wale wa vijijini wale
Inamaanisha pia watu katika kijiji hicho walimheshimu sana.
Babu Mwimo.
Ile ni hadhi.
Wanasema kwamba aliamua kesi ambazo zilikuwa zimeshinda wazee.
Yule mtu ambaye anaamua kesi ni mtu ambaye anaheshimika sana. Basi si jaji wa mahakama, msije mkasahau pale mkasema ni jaji wa mahakama.
Naam.
Hapana, ni jaji wa kijiji, lakini ana hadhi mno.
Kwa hivyo hata haikuwa jambo kubwa babu angepotea nyumbani mwezi mzima.
Naam.
Ameenda kusuluhisha kesi. Isiwe kama zile za Bwana Maksudi kwenye utengano.
Naam.
Yeye kesi zake zilikuwa ni tofauti kabisa.
Kuzuru makaburi. Naam.
Babu akiwa anarejea nyumbani, vijana hawa ule utoto wao ukawaingia sasa, wakaamua wamwige tena vile Bi Winnie alikuwa anasema. Akiwa anakuja wakaanza kukohoa. Na babu akajua leo ndio itakuwa leo. Nakumbuka tulikuwa tunajibu swali la mwanafunzi hapa katika sura ya 9 nafikiri, yule ambaye alikuwa ameuliza jinsi baadhi ya wahusika wanajiletea matatizo.
Naam.
Ni kweli.
Naam, tukatoa mfano wa hawa vijana wawili.
Naam.
Sasa leo hiyo ndio
Wanajitafutia shida.
na babu alipanga, akamuita mmoja wao akijifanya kwamba anataka kumtuma.
Naam.
Huyu aliyekuja nyuma alipata mwenzake tayari ashapata
Adhabu.
Naam.
dosi yake pale.
Naam.
Na maudhui yanayojitokeza pale, Bwana Obiri, tusisahau ya kuadilisha malezi.
Naam.
Unajua kuna uzazi na kuna malezi.
Naam.
Na tunaona mazingira haya si mama tu na baba ambaye wanaadilisha watoto. Watoto wanaweza kuchapwa na tunasema tunaweza kuwakosoa ama wanatolewa makosa pale na babu yao.
Naam.
Kwa hivyo hawa wanaotoroka naweza kuwakabidhi kwa mzee Mwimo Msubili.
Basi kabisa.
Hawa wanaotoroka nyumbani.
Waitiwe mwimo msubiri.
Naam.
Naam. Sasa wakapata hiyo adhabu. Baada ya kupata hiyo adhabu, tunaambiwa kwamba Mwangeka alijuta sana. Alijutia tendo hilo na nadhani lilimwadilisha vile ambavyo unasema kwa njia moja ama nyingine. Kwa umbali akasikia ndege akiimba kwa sauti iliyokuwa inataja, kuna ile mbinu ya kutaja vitabu vya Biblia tadmini, eh? Sauti ambayo ilikuwa naam, ilikuwa inasema watoto watiini wazazi wenu.
Unukuzi pia tunasema ni unukuzi.
Nafikiri pia tunazungumzia hawa ambao kaka unasema wanatoroka. Watiini wazazi wenu kwa sababu hii ndio amri ya pekee ambayo ina thawabu ama naam.
Ndio. Ni vizuri. Na hapo unaposema unukuzi, tusisahau pia mbinu ya ni latifati.
Lisifati.
Litifati samahani, inayotaja majina ya watu kutoka vitabu tofauti pia inatumika. Na pia tunamwona yule, tunaambiwa kuna kisa fulani hapo ambacho labda hatujakizungumzia. Kuwa Babu Msubili alikuwa akienda katika kazi zake, ziara zake, alikuwa hapendi kukutana na wanawake.
Alikuwa anasema kukutana na mwanamke kwanza asubuhi, ishara ya nuksi.
Taasubi ya kiume.
Na hawa ndio wanaompikia uji.
Taasubi ya kiume.
Sasa wakawa wanajiuliza iweje ni nuksi na hawa ndio wanampikia chakula? Ha?
Iweje ni nuks na uji pia ataunywa uji. Si ati atakataa, lakini tunaambiwa yule dada alikuwa anasimulia na anasema Mwangemi na Mwangeka ndio waliokuwa wakitumwa kumpelekea uji.
Naam.
Kumpeleka.
Kwa hivyo hii ni imani, au umesema taasubi ya kiume, na je, inaweza kuwa
Naam, pia ni mshirikina,
Pia ni
ushirikina?
ni ushirikina.
ushirikina.
Naam.
Naam.
Lakini pia lile tendo la kutumwa hawa watoto wawili ni kuadilisha. Ni watoto ambao wanaweza kutumwa, wana adabu njema, kwa sababu hata hapo jinsi mwalimu alivyosema, alijutia tendo lile baada ya kuchapwa. Na tunamuona yule Mwangeka na Mwangemi ambaye tunakutana nao sasa hivi.
Naam.
Ni watu wazima, wazuri tena, wenye maisha mazuri.
Naam. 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 So baada ya vijana hao wawili kuadilishwa, na hilo swala pia ambalo tumezungumzia la taasubi ya kiume ni muhimu sana katika sura hii.
Ni muhimu.
Kumbuka kuna sherehe ambazo tuliziachia njiani, eh? Sherehe za kuzaliwa kwa familia zile mbili, Dick, Umu na Mwaliko, kwa njia moja ama nyingine walipata kukutana. Mwanafunzi aliye na kitabu anaweza kaangalia picha hii kwenye jalada inayoonyesha ile dakika walipokutana.
Kwa hivyo ni hawa watoto watatu hawa.
Ni hawa watatu haswa kwenye jalada.
Ni hawa watoto watatu hawa.
Kumbuka jalada.
Na hilo chozi ambalo linaonyeshwa pale, kwa sababu swala la jalada huwa limesamahani, swala la jalada huwa limezungumziwa mno, na tunajua kuna vitabu vinachapishwa chapishwa huku nje.
Naam, naam.
Wale watoto ukiangalia chozi linalodondoka ni chozi kubwa, lakini angalia mazingira yake pale.
Chozi kubwa.
Ni ya heri. Hiyo rangi ya samawati ya buluu
Hata manjano.
kuonyesha kuwa pale basi ni maji mengi ya heri.
Naam.
Basi lile chozi la mwisho si la huzuni, ndiposa walipokutana pale. Labda nikichangia tu kidogo, tunasema sherehe mbili zinatendeka.
Naam.
Yule Mwaliko anamleta babake kuja kula chakula cha mchana, wale pia wapo pale wanaimba kwa furaha.
Happy birthday.
Tuna mbinu ambayo imetumika pale ya kubadili msimbo, ama tunasema kuchanganya ndimi.
Naam.
Najua ni mbili tofauti ili tuwaelekeze wanafunzi. Tunaposema kuchanganya ndimi, anarushia rushia maneno ya Kiingereza mle ndani au maneno ya lugha tofauti na lugha ambayo anazungumzia.
Naam. Naam.
Tunaposema anabadili msimbo, inamaanisha sentensi nzima, ile kauli nzima inazungumzwa kwa lugha tofauti ambayo si ya usimulizi. Basi kama ya
Kama ile ya thank you mommy for reminding daddy that there is another engineer in the house.
in the house pale anabadili msimbo pale, hachanganyi ndimi.
Kuna kuhamisha. Naam.
Pia Teri tukikutana naye katika sura ya pili na sura ya kwanza, kuna sehemu anahamisha kabisa, anabadili msimbo.
Alikuwa amehamisha.
Basi tunaona kuna watu wawili muhimu kwetu. Mwaliko anakutana na nduguze, wale ndugu zake wawili, Umu na Dickson. Kumbuka Umu na Dickson walishakutana mwanzoni. Walishakutana kwenye uwanja wa ndege, wapo pamoja kama familia, na tunaambiwa Mwangeka na Apondi pia walifanya nini?
Kwenye uwanja wa ndege. Naam.
Walimkubali Dickson kuwa mmoja wa watoto wao na kumchukua pale na kuendelea kumwelekeza kimaisha.
Naam, Dickson anawasifia sana katika hotuba yake.
Anawasifia sana watoto hao wote wawili watatu wana bahati mno, kwa sababu wanapata malezi bora na wanapata kupangwa katika nyumba ambazo zinafaa kabisa. Pale tunaona mtu anamtaja Umu, ili jina la Umu kweli ni la heri, kwa sababu hata katika uwanja wa ndege Dickson alisikia jina hilo.
Naam.
Ni Sophie aliposema Umu, akashangaa ni Umu yupi huyu anayezungumziwa.
Sophie.
Kumbuka Mwaliko alipoibiwa na Sauna alikuwa na miaka 5, 5, mtoto mchanga mdogo, lakini alikuwa mwerevu, kwa sababu vitu ambavyo anavikumbuka katika umri ule unatuonyesha ni mtoto ambaye alikuwa mwerevu mno.
Naam. Kwa miaka 5, mtoto mchanga. Naam.
Sasa hivi ni mtu mzima, hajawaona ndugu zake kwa miaka mingi tu. Amemaliza chuo na anafanya kazi.
Naam. Naam.
Ni mwanamume mwadilifu, mkakamavu.
Naam. Na walimu, naona anashiriwa joho labda limetupwaya.
Anasikia jina.
Sijui tutafanya nini, labda mrudi Jumapili ijayo.
Tutarudi sababu sura hii ni refu.
Naam. Sasa naomba labda katika kuishiliza ishiliza tu. Naam. Tuishilize.
Tukikamilisha, ni vizuri tumtajie mwanafunzi asisahau kuna kisa kidogo pale cha mwisho cha Naomi.
Ndiyo.
Naomi anaonekana akijutia sana tendo lake la kutoroka familia yake na vile vile kuwaacha watoto wake. Amejaribu kuwatafuta, amerudi nyumbani, hajawapata, na ni kama anaomba msamaha. Kwa hivyo nikizungumza kuhusu msamaha, maudhui ya msamaha pia yanaweza kujitokeza pale mwisho. Kuna maudhui ya heri, kuna swala la sherehe na anasa, tunaona watu wako kwenye hoteli ya Majaliwa, majuto.
Majuto.
Mwangeka na Mwangemi wanajuta kumuiga baba. Naomi anajuta kuiacha familia yake. Tayari ulitaja ubabe dume. Na mwisho kuna swala la unyanyasaji wa kijinsia. Yule bwana Kimbaumbau, yale ambayo alikuwa akimfanyia Naomi hatujayagusia sana, lakini yalikuwa ni mambo ambayo
Kwamba alimwajiri lakini alikuwa na hila tofauti.
Ndiyo.
anataka mengine kumlipa kwa njia nyingine tofauti kabisa.
Na kikweli tukimalizia, asante sana Bwana Obiri.
Naam.
Tukimalizia pale umemtaja Naomi, tusisahau pia kile kisa cha Kimbaumbau na Naomi, nafasi ya mwanamke katika jamii. Naomi katika hadithi nzima ni mtu ambaye hatumpendi sana, tabia zake ni mbaya kabisa.
Naam.
Watoroka watoto wake, alitia doa katika ndoa yake, lakini pale ana msimamo dhabiti anapokataa mambo ya Kimbaumbau.
Naam.
Na kumbuka jina Kimbaumbau labda majazi, sababu labda ni mtu ambaye ni mkonde, ana afya.
Na kimbaumbau pia ni mdudu ambaye hudona hivi alafu anakuachia uchungu, anakuachia kitu kama msena, yule ambaye hukaa kwenye nyumba juu
Naam.
Ndiyo.
anakudona hivi. Naam.
Kwa sababu
Nikimalizia.
Sasa naomba tuondoke.
ni sura ya mwisho.
Anasema tuondoke.
Ndiyo.
Naam.
Nashukuru sana ndugu Obiri na Biwin. Naam.
Tutarudi tena.
Na mtazamaji, mvua ikinya hupusa, ilivyo bahari ikijaa hupwa. Tumefika kwenye kilele na kileleta cha kipindi cha leo.
Ambapo tumekuwa tukichambua sura ya 12 ambayo ndio sura muhimu sana kwenye riwaya hii ya Chozi la Heri. Tutakuwa tunaamua ikiwa tutaangazia maudhui kwa jumla ama tuanze na kigogo. Mnaweza kusema nasi kwenye Mawimbi ya Lugha kwenye Facebook. Kufikia hapo tumefika kwenye kiziba mkonga, na nasema kwamba uwe na usiku mwanana hapo hapo majaliwa. Tukutane Jumapili ijayo. Nasalia kuwa kaka Okelo Kevin. Usiku mwanana.